Wapendwa wana na binti za Mungu, ninawasalimu wote mahali popote pale mlipo, ninawasalimu katika jina la Bwana. Nayeongea nanyi siku hii ya leo na asubuhi ya leo ni Mchungaji Daudi Ndekeja kutoka Bugema University nchini Uganda. Ninamshukuru Mungu ya kwamba amekuwa pamoja nasi, ametulinda, ametuongoza kama familia ya kimataifa ya kimtandao tunapokuwa tunaendelea na maisha haya na utumishi huu. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Naja kwenu na neno la Mungu, naja kwenu na maombi, naja kwenu na maelekezo machache tunapokuwa tunafanya kazi hii ya Global Family Net Conferences, na Bwana apate kutubariki sana. Na tuombe. Mungu mwema wa mbinguni, tunahitaji kuliangalia neno lako asubuhi ya leo. Kwa wengine ni mchana, kwa wengine ni masaa tofauti. Utubariki sote, okoa roho zetu, okoa maisha yetu, simamia kazi yako. Tunaomba kwa jina lako Kristo Yesu Bwana wetu, amen. Tunapokuja katika neno la Mungu, kuna masomo mengi ya kujifunza. Kuna masomo ya kutukumbusha, ya kutuelekeza, ya kutuonya, ya kutufariji, ya kututia moyo na ya kutuita pia kuweza kuangalia juu kule utokako uzima kwa Bwana wetu na Mungu wetu. Na asubuhi ya leo tunahitaji tuweze kuangalia katika kitabu cha Waamuzi, kitabu ambacho kinatuletea habari za watu mbalimbali, watu ambao walishika zamu zao na waliishi katika vipindi vyao katika maisha ya ulimwengu huu. Wengine walianza vizuri wakamaliza vibaya, na wengine walianza vibaya wakamaliza vizuri. Lakini tunahitaji tuweze kuangalia habari ya mtu mmoja kutoka katika kitabu cha Waamuzi, mtu ambaye tunamsoma mara kwa mara na tunamjifunza mara kwa mara, ya kwamba atatupatia masomo kupitia kwake. Katika kitabu cha Waamuzi sura ile ya 16 na mstari ule wa 26 na kuendelea, inasema: Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nzipapase nguzo ambazo nyumba hizi inazikalia nipate kuzitegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu, na kuomba mara hii tu. Ee Mungu, nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na mmoja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hawa wakuu na wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Ndipo ndugu zake na watu wote wa nyumba ya baba yake wakateremka, wakamtwaa, wakamchukua, wakamzika kati ya Sora na Eshtaoli katika kiwanja cha kuzikia cha Manoa baba yake. Naye alikuwa mwamuzi wa Israeli muda wa miaka 20. Habari ya Samson mwana wa Manoa. Habari ya Samson mwana wa Manoa si mpya sana kwa wasomaji wengi wa Biblia. Na amesemwa Samson katika dini nyingi za ulimwengu ya kwamba alikuwa ni mtoto aliyezaliwa baada ya maombi mengi. Manoa na mke wake walipokuwa na wana walitumaini kupata mtoto, lakini kama inavyotokea hawakuweza kupata mtoto kwa haraka.
Na akazaliwa katika hali ya kuchelewa sana. Yawezekana ndugu zangu na dada zangu wanandoa wengine mlioko katika kipindi hiki cha maisha haya na wasikilizaji wangu, yawezekana mnapitia katika mashaka makubwa. Mmeoana na hamjapata watoto, mama haujabeba mimba, baba haujapewa taarifa na mke wako kwamba amebeba mimba na ya kwamba mmechelewa sana, na maisha yameenda katika hali ya kuoneana mashaka. Hata umejaribu kufikiria kumwacha mwenzi wako, ama umejaribiwa kujaribu nje ya ndoa yako, ama umejaribu kufanya neno lolote lile la kuachana hivi. Napenda nikwambie ndugu yangu, subiri. Kama ni mapenzi ya Mungu utampata mtoto. Na mtoto aliyechelewa kuzaliwa, lakini wazazi wakaendelea kudumu katika maombi, azaliwapo huzaliwa katika hali isiyo ya kawaida, naye huwa shujaa. Chochote kilichochelewa, hata chakula kilichopikwa kwa ufundi mwingi jikoni na kucheleweshwa kutolewa, hutolewa kimeiva, na kama kikiletwa kwa haraka haraka huletwa kibichi. Na ndivyo watoto hawa waliozaliwa kwa maombi na wazazi wao wakawa katika shida ya kusubiri sana, walipozaliwa walikuwa ni kitu muhimu sana. Unaweza ukakumbuka habari ya Isaka alipozaliwa na wazazi wake. Alichelewa kuzaliwa, lakini alipozaliwa akawa chombo cha Bwana. Unaweza ukamkumbuka habari ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Unaweza ukaona wengine akina Musa waliozaliwa, na ndivyo huyu alivyozaliwa. Unaweza ukamwona Samueli alivyozaliwa, wote na kina Yohana Mbatizaji walipochelewa kuzaliwa, walipozaliwa walisaidia jamii na walikuwa vyombo vya Bwana. Mungu apate kuwabariki wanandoa, Mungu awatie moyo wanandoa, Mungu awashike mkono wanandoa, na vijana wote mnaoanza maisha ya ndoa lakini hamjapata watoto, vumilieni. Unaweza ukawa unafanya biashara haijalipa, vumilia. Unaweza ukatumika katika ofisi fulani, unafanya mambo fulani, vumilia. Unaweza ukawa unapitia katika hali ngumu wakati wa corona, vumilia. Unaweza umepitia suruba nzito katika maisha yako, vumilia. Napenda nikwambie, usiku ukiwa mzito sana na ukiwa usiku wa manane, yamebaki masaa machache kuwa asubuhi. Wapendwa, hilo sio somo la mwisho katika majifunzo ya asubuhi ya leo. Ninapenda niweze kuendelea pamoja nanyi ya kwamba Samsoni huyu aliyezaliwa aliitwa Mnaziri, Mnaziri wa Bwana, maana hata mama yake aliambiwa hautakunywa vileo, utakuwa na tahadhari kubwa, maana utakayemzaa ni mnadhiri wa Bwana. Wanadhiri wa Bwana walipozaliwa walikuwa wamewekwa wakfu kwa ajili ya huduma maalum na hawakunyolewa nywele. Na hivi watu hawa walipokuwa wakiishi hawakuishi kwa maisha yao kwa faida zao, waliishi kwa faida ya umma. Samsoni akaendelea na maisha ya ujana, akakuwa, lakini tunaanza kumuona anaanza kuishi kuiacha njia njema. Samsoni alipokuwa amefanya safari zake za ujanani, akaenda kule Timna, alikumbana na binti mmoja mzuri wa Kifilisti. Haikuwa kawaida kwa Waisraeli kuoa mataifa mwingine. Ni kama tunavyoshauri wanandoa, ni vema uone na mtu wa imani yako, maana ndoa ni mfungamano kati ya mwanamume na mwanamke katika mambo muhimu ya maisha. Mnakuwa na dini moja, mnakuwa na mawazo ya kukubaliana kiroho, kimwili, kiakili, kijamii na kiuchumi, mnakuwa pamoja. Akampenda huyu binti Timna, ikampatia binti na akamchukua, ikawa kinyume cha kawaida ya sheria ya neno la Mungu. Safari yake ilikuwa ni ndefu. Alijaribu hapa na pale, alijaribu hapa na pale. Samson alikuwa anaanguka kwa wanawake, anaanguka kwa wanawake, na hata ikafika mahali fulani akaanguka katika mikono ya mwangamizaji zaidi. Huyu ni Delila, naye akamtaka kumjulisha habari ya siri za nguvu zake, na Biblia inasema Samsoni alificha mara kwa mara, lakini siku moja akatoboa siri, Akamwambia, umeniona nimeua Wafilisti wengi, nimeng'oa mageti na kuyatupa milimani, nimefunga mbweha mamia na kuwachoma moto na wakawasha mashamba, nimeua watu 1000 kwa taya la punda, nimefanya hiki na kile. Siri ya nguvu zangu mimi ni katika nywele zangu. Sikunyolewa nywele tangu nimezaliwa, maana mimi ni mnadhiri wa Bwana, na nikinyolewa tu nguvu zangu zitaisha. Delila alichukua muda mrefu anambembeleza. Ndugu zangu, shetani ana njia mbili za kuangusha watu. Anatumia mateso makali sana. Kanisa la Mungu zamani liliteswa sana, na watu 50 milioni waliteswa na serikali ya Warumi ikilisaidia kanisa la Rumi. Watu wa Mungu wakateketea, walikimbia kuna kule. Lakini shetani alipoliona kanisa linazidi kustawi, aliingiza njia ya ubembelezi, akawaleta wapagani ndani ya kanisa, watu ambao hakupenda kubadilika, wakalichafua kanisa la Kikristo likaharibika sana, mpaka Mungu wa mbinguni alipoita watengenezaji akina Martin Luther, Wycliffe, Zwingli na wengine walioipigania Biblia. Maana Biblia ilitupwa na watu wakakatazwa kusoma neno la Mungu. Dunia ikaishi katika zama za giza miaka 1260. Watu wa Mungu wakateswa, wengi wakapoteza maisha yao ya kiroho kuliko wengi waliopoteza kwa upanga. Shetani akishindwa kukuangusha kwa mateso, atakuangusha kwa kubembeleza. Wako mabinti wengi walioanguka katika dhambi na hata kuolewa nje ya imani kwa sababu ya kubembelezwa. Wako wanaume wengi walioanguka katika imani kwa sababu ya kubembelezwa. Wako watu wengi wameiacha imani kwa sababu ya kubembelezwa. Kubembelezwa, kubembelezwa, kubembelezwa ni hatari sana. Samson alipobembelezwa maisha yake yakaishia hapo, akanyolewa nywele na nguvu zake zikamwishia. Na Biblia inasema ya kwamba Samson alipokuwa amenyolewa nywele, mambo yake yakaanza kuharibika, maana ile binti alikuwa amekodishwa na wabaya, na wakaja kumkamata Samsoni. Na Samsoni alipokamatwa na majeshi ya Wafilisti, wakamfunga, wakampeleka, wakafanya sherehe moja kubwa sana katika jengo ili kuweza kumtukuza Mungu wao Dagon. Na wakaanza kuimba nyimbo, wakaanza kula na kunywa, wakaanza na kucheza. Na hatima yake korasi ya mambo yao walimleta Samsoni katikati yao ili aweze kucheza. Mwana wa Mungu, mtumishi wa Bwana, kijana Mwisraeli, ametobolewa macho, ameshika chombo cha kusagia ngano, anasaga kama mashine, anawasagia watu kama mfungwa, anawasagia watu bila macho. Lakini siku ya leo tunaambiwa Samson akamwambia kijana, nimefungwa minyororo sawa, nimefungwa katikati ya nguzo hizi, nielekeze, niipapase nguzo angalau niitegemeze. Samson, Biblia inasema akafika mahali fulani, akaona saizi mwelekeo unamruhusu. Samsoni akamkumbuka Mungu. Samsoni amenyolewa nywele, lakini zimeanza kuota kidogo. Mnaziri wa Bwana aliponyolewa nywele, alihitajika kujitakasa na kutoa kafara ili kusudi kuanza tena habari yake ya kuwa mnaziri wa Bwana. Lakini kwa sasa atazipata wapi kondoo? Maana wa kondoo wa kafara atampata wapi? Maana sasa ni mfungwa, maana sasa yuko chini ya mikono ya watu. Samsoni alimuomba Mungu. Samsoni akamwambia Bwana, o Bwana Mungu, ni unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Samsoni akalia mbele za Mungu na Samsoni akazishika nguzo. Watafiti wa historia wamechimbua hekalu hili na jengo hili kubwa katika nchi ya Filisti, wameona lilikuwa na nguzo za mbao zilizosimikwa kwa chini kubwa sana, zilizokuwa zinalitegemeza jengo, lakini kwa nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu Samson alitikisa jengo, akalisukuma, akalitikisa na likaporomoka, likala watu wengi juu gorofani 3,000, wale watu wakubwa VIP na wake zao, huku chini wananchi wasio wa kuhesabu. Akafa na watu wengi kuliko aliowaua kwa taa la punda wale watu 1,000. Ndugu yangu mpendwa, asubuhi ya leo nina habari kwako. Unaweza kumeenda mbali sana kiroho, lakini ukilia Mungu atakusaidia. Inawezekana umeenda mbali na Bwana, na leo napenda niseme na watu wote waliokuwa na nguvu ya kiroho, wamemwacha Bwana, wametanga mbali, wametenda dhambi, wameharibikiwa, wameshikwa na nguvu za ibilisi, wameshikwa na nguvu za giza, wanatumikishwa na shetani. Rudi, Yesu atakupigania. Rudi, Yesu atakutia nguvu mpya. Rudi, Yesu atakushika mkono. Rudi, Bwana atakutumia katika dakika za mwisho kuliko alivyokutumia katika zama za kale. Rudi, Bwana na ahadi ya kusamehe dhambi. Rudi, Bwana na ahadi ya kukufufua ukifa. Rudi, Bwana na ahadi ya kuponya magonjwa. Rudi, Bwana na ahadi ya kukutoa pepo wachafu. Rudi, Bwana na ahadi ya kurudisha jina lako. Rudi, Bwana na ahadi ya kukutumia upya katika saa ya mwisho. Ndugu yangu, kama umepoteza nafasi ya kwanza, bado kuna nafasi ya pili kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.